Naomba kwa sababu hili ni ombi, mara nyingi mmekuwa mkinikimbia sana kwenye hili swali la kupanga kikosi kwa sababu nyie sio walimu wa timu ya Simba, lakini nipe viungo wako pale katikati watatu ambao wanaweza ukapendezewa nao endapo akianza, lakini maliza na mchezaji na wing moja, lakini namba 9 moja. Nitaje wachezaji watano tu ambao kuanzia kiungo mpaka forward.
Kwenye trending ya performance ya, naweza nikakupa first 11 leo. Umeomba watano, mimi ngoja nipige yote. Sawa. Golini tamweka Aishi Manula just for my fullback right atacheza Shomari as usual. Left Zimbwe, back four and back five kama kawaida. Nani Inonga pamoja na Shemfon Malon, sio? Still Ngoma atakuwepo kwenye kikosi kama namba 6, sio? Then ile box to box midfield kesho natamani zaidi kumwona mchezaji kama Mzamiru anaingia, sio? Then tunasema anacheza as a defensive minded player. Tunasema defensive atacheza Ngoma, then a box to box midfield kunakuwa kuna double pivot ya wachezaji wawili pale. Wanacheza in parallel, sio? Lakini huyu mmoja tunamtaka zaidi tukiwa tunaenda kushambulia na tukiwa tunazuia tunataka energy yake, sio? Then kuna kamali mwalimu Benchika pia ameicheza na leo ameweza kuizungumzia kwamba anatamani kumuona Sadio Kanouté akiendelea kucheza katika ile eneo kama striker namba 2 ama namba 10. Hii inamsaidia nini? Inamsaidia hasa katika kile kipindi ambacho timu itakuwa inafanya build up kuanzia golini kwake. Sadio ni mzuri katika kufanya pressing, lakini pia amekuwa ni mchezaji ambaye mara nyingi zaidi anapata nafasi za kuweza kuscore. Utulivu wake na umakini umekuwa ukimnyima goals.
Lakini anakosa sana magoli.
Ni sahihi, lakini siku zote tunaamini katika football mchezaji ambaye anapata nafasi ya kuweza kukosa tu hata huyo basi ni mchezaji ambaye ana uwezo pia wa kufunga. Kwa sababu gani? Tunasema yeye ana goli kwa sababu gani? Anakuwa katika position sahihi mara nyingi, anakuwa katika space ambayo kimsingi inaweza ikampatia matokeo. Umeona? Kwa hiyo anaweza akacheza Kanouté, sio? Viungo nikasema labda atakuwepo Chama, atakuwepo Ngoma, sio? Atakuwepo Sadio Kanouté, Mzamiru, sio? Then tunamweka Kibu, sio? Yes, then juu anaweza akaanza Fred.
Fredi Kouablan,
Yeah. Nafikiri hivyo itakuwa bora zaidi.
Kwa nini Fred na asiwe Pa Omar Jobe?
Fred amekuwa ni mchezaji mzuri kwangu mimi. Leo ni second time nasema kwa sababu ni striker ambaye ana uwezo wa kuanza kufanya pressing juu, anaisaidia timu. Ukimpa mpira hata kama akiwa yuko peke yake anaweza akacompose, akasubiri timu akaanza. Ni yeye tu na kuwa umakini zaidi hasa katika spaces za kuweza kuscore.
Lakini mashabiki wanasema hajachangamka.
Inahitaji pia time, unajua ili uchangamke unahitaji upate nafasi zaidi ya kucheza. Lakini mimi na imani yule anaweza akafanya kitu tu zaidi ya Omar Jobe. Jobe ni mchezaji mzuri lakini bado kwenye touching zake ni mchezaji ambaye kuweza kuunganisha baina ya midfield na striker imekuwa ni ngumu kidogo. Lakini pia kwa mfano wanaweza wakapata pia hata maingizo mapya kina mfano Ladack Chasambi, unajua wanaweza akapata nafasi, japo najua ni game ngumu kimsingi wao kuweza kupata nafasi, lakini wanaweza kumweka mtoto yule mwana mdogo then akapata nafasi ya kucheza even second half, hata kama ikiwa sio yeye anaweza akacheza Luis Jose Miquissone. Ana uwezo wa kuweza kupush akina Saido. Saido natamani aje aingie kwenye dakika ya 70 hivi. Unajua work rate yake ama performance yake sasa hivi inahitajika zaidi kwenye time ambayo unasema age alokuwa nayo, anakuwa supposed kucheza mchezo. Kwa mfano leo akicheza amemaliza dakika 90, mechi inayofuata anaweza asicheze kabisa ama akacheza dakika 20 30. Lengo ni ana madhumuni ni yeye kuendelea kujilinda kutokana na performance yake. Yaani performance yake ili iwe bora lazima awe anapata average time ambayo kimsingi itakuwa bora ya yeye kuweza kufanya poa. Na nina imani kwa namna ambavyo anacheza, akija akiingia kwenye dakika ya 70 kama Simba atakuwa hawajapata matokeo, anaweza akawasaidia pakubwa zaidi kuweza kupata matokeo.
Neno lako la mwisho kwa Simba.
Nawatakia kila lilokuwa jema inshallah. Kesho wafanye kitu poa zaidi, na tunatamani, as mimi natamani kuwaona Simba wakiqualify kwenye quarter final, wafanye vile ambavyo imezoeleka kwao, na wakiqualify kwenye quarter final basi waende wakafanye zaidi ya hiki ambacho wamekifanya, japo kimsingi timu bado haijaunga vile ambavyo, yes.